Na maelfu ya wakazi katika wadi ya Malindi huko Kilifi walimiminika katika ofisi za mwakilishi wadi eneo hilo wakitaka basari kushughulikia elimu ya wanao. Na aidha, MCA eneo hilo Rashid Odhiambo anasema kuna shilingi milioni 5 pekee za kushughulikia basari. Mwanahabari wetu wa Pwani Kevin Mutai ana mengi zaidi katika mseto wa ukanda wa Pwani.
Ni umati na foleni ya wakazi kutoka wadi ya Malindi waliofika katika ofisi za mwakilishi wao katika maeneo ya Alaskan kwa Choche na hata Pema. Wote hawa wanataka basari ya shule za upili na vyuo vikuu, huku siku chache zikisalia shule kufunguliwa. Wanasema kutokana na hali ngumu ya maisha, wazazi wengi wamelemewa kuwalipia karo wanao na sasa wanategemea huduma kama hizi.
Naomba kama ingewezekana serikali hii elimu ingekuwa bure. Hata mimi mwenyewe naiongea hapa niko na watoto watatu wako university.
Imekuwa ngumu kwa wazazi na pia kwa uchumi wa Kenya kwa jumla, ndiposa unaona watu wamejitokeza kwa wengi, kwa sababu kila mtu anataka at least apate basari, ipunguze ile fees.
Allocation ya bursary, it is 10 million, and we are going to award 5 million for the first, and then we go for the another bunch.
Wakati huo huo, wanafunzi 16 wamepokea ufadhili kutoka mradi wa Wings to Fly unaoendeshwa na benki ya Equity ili kuendeleza masomo yao. Inasemekana zaidi ya wanafunzi 800,000 walituma maombi yao, baadhi ya wazazi wakionekana kutoridhika na mbinu iliyotumiwa kuwajalia 8 kutoka kaunti ndogo ya Kilifi na wengine 8 huko Malindi.
16 out of 1,000 for Kilifi County. That's quite small. Next time, please put up the numbers. You see, you have left over 800 students.
Tunachukua wanafunzi ambao wamefanya vizuri na wasipoweza kupata hii scholarship hawataweza kuenda shuleni.
Mbunge wa Lungalunga kaunti ya Kwale Chiforomodo Mangale amewaonya maafisa wanaosimamia hazina ya maeneo bunge maarufu CDF dhidi ya kujihusisha na ufisadi katika kupeana basari. Mangale anasema watakaopatikana wakiitisha wazazi rushwa watakiona cha mtema kuni.
Tumeongeza hii basari kutoka milioni 35 mpaka 60 ili kwamba tuhakikishe ya kwamba mtoto wa hapa Lungalunga anasoma.
Wakazi huko Kaloleni wamepokea msaada wa vyakula, wengi wakiendelea kutaabika kutokana na makali ya ukame. Viongozi eneo hilo aidha wameomba ushirikiano na serikali ya kitaifa ili kujenga mabwawa na wenyeji wapate maji ya matumizi nyumbani na hata kuendeleza kilimo.
Zote mbili zishirikiane ili mwananchi aweze kufaidi kwa sababu ya upigaji kura wake. Na ni lazima kila mtu atumikiwe. Kama ulinipigia kura ama hukunipigia kura, una haki sasa ya mimi nikutumikie kama mkazi wa Kaloleni.
Sasa hii tumeanza na milioni nafikiri 40, lakini tumeweka mpesa milioni 120. Tunatoa maji kule Mwavumbo mpaka Tsangatsini. Na nataka niwaahidi huo mradi tutaongeza ufike hapo Mtulu na tuongeze ufike hapa kwenu.
Huku hayo yakijiri, kina mama kutoka Ganze na Kaloleni wamepokea mafunzo ya kufanya biashara, 15 kati yao wakifaidika na msaada wa shilingi 500,000. Mpango huo unaolenga kuinua kina mama unatazamiwa kuondoa umaskini kaunti ya Kilifi kwa kuzipiga jeki biashara ndogo ndogo.
You educate a woman, you empower a woman. Kwa hivyo nataka tuzidishe kuwafundisha wamama, tutafute other stakeholders.
Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.